Wa milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Tumemwombea mzee wetu Lowassa, mzee ambaye alishika bendera yetu kama mgombea urais akiendesha kampeni ya mabadiliko mwaka 2015. Alipita Umote, Tunduma ilifurika, Mbeya mjini ilifurika. Hata baada ya kifo chake juzi, picha zinazoenea sana mitandaoni za kampeni za 2015 ni picha za Tunduma na Mbeya mjini. Kwa kweli tulibebana naye sana mzee, na apumzike kwa amani mzee wetu. Hii sehemu hii CCM hataki kuisema kabisa, wameng'ang'ana, waziri mkuu mstaafu, waziri mkuu mstaafu, waziri mkuu mstaafu. Semeni waziri mkuu mstaafu na mgombea urais wa Chadema 2015 ambaye alishinda, lakini system ikakataa kumtangaza, wakamtangaza Magufuli, matokeo yake akaja akatutesa sana sisi wote. Ndugu zangu wa Tunduma, niliwamisi sana. Tangu tuko hapa kuwahamasisha maandamano, wote tutoke tuandamane. Serikali zisizosikia, serikali zenye kiburi, dawa yake ni kuzing'oa kwa nguvu ya umma. Haya mambo yanawezekana, tunaenda kuing'oa serikali hii kwa nguvu ya umma kama itakataa kwenda kwenye utaratibu wa kawaida wa kupokezana serikali au wa kupokezana dola unaotokana na wananchi kupiga kura. Ndugu zangu, tunataka tuwaondoe CCM madarakani kwa sababu maisha yamekuwa magumu sana. Ndugu zangu, maisha yamekuwa magumu, kila kitu bei juu, vyakula bei juu, mchele bei juu, unga bei juu, nyama bei juu, kila kitu bei juu. Serikali ya CCM haina tena ujasiri wa kuhamasisha lishe bora kwa wananchi wake. Zamani watu wazima mliokuwepo hapa mtakumbuka, redioni unasikia nyimbo inasema kuleni kuku, mayai, mboga, samaki, maziwa. Leo CCM hawezi kuambia wananchi kula kuku na mayai kwa sababu wanajua watu wamepigika, wamekula mayai yote wao wenyewe na watoto wao, wanakunywa maziwa yote wao wenyewe na watoto wao. Wanajua kwamba watu wamepigika na hawawezi kuwaambia, kuwahamasisha mambo kama hayo. Angalia sukari, ndugu zangu, sukari 5,000. Juzi tu hapa Mkapa anaondoka ilikuwa sukari shilingi 800, 400 sijui. Anaondoka Kikwete sukari shilingi 800, shilingi 1,000. Mpaka Magu juzi anaondoka sukari ilikuwa 3,000 sijui. Leo sukari shilingi 5,000 kwa kilo, wakati Zambia bei ni chini, sijui shilingi 2,000 kwa kilo. Mimi niko boda ya Zambia hapa, nikisema madam niko huko nichukue hata sukari zangu mbili tatu niweke kwenye gari, wale washikaji polisi pale pale Vwawa Mlowo pale kuna kile kituo cha washikaji pale, wale wako pale, mnawajua wale washikaji wale, wakinisimamisha pale watanilamba kwa ajili ya kilo 3 za sukari ambazo nimechukua kwa ajili ya kwenda kunywa watoto. Yaani mimi kweli nije Tunduma nibebe sukari kilo 3 kwenda kuuza, naenda kumuuzia nani? Yaani wanaturudisha kwenye yale yale mambo ya kupima samaki kwa rula. Maisha yamekuwa magumu. Sukari shilingi 5,000. Angalia mafuta, diesel, petroli, gharama sana. Diesel, petroli leo inafika shilingi 3,000. Lakini nenda kaangalie bei katika hiyo 3,000 unakuta zaidi ya nusu ni tozo za serikali. Wameweka mpaka mishahara ya watu wa EWURA, mishahara yao ipo kwenye pampu za mafuta ambazo sisi tunalipia pale. Kwa nini wasilipe, serikali isilipe mishahara ya watumishi wake kutokana na kodi kuu wanayokusanya kila siku, kila kitu kwenda kukiwekea tozo? Mafuta yamekuwa bei ghali, mafuta yakiwa bei ghali, matokeo yake vyakula vitakuwa bei ghali kwa sababu kuvisafirisha ni gharama. Matokeo yake nauli zinapanda. Leo hii nauli ya kwenda Dar es Salaam kwa basi utafikiri ya ndege mwaka jana, isivyokuwa gharama sana, yote wanabeba wananchi. Umeme umekuwa shida kuliko kitu chochote.
Walituambia leo tarehe ngapi? 16. Waziri anayehusika alituambia kwamba umeme, tatizo la kukatika umeme mwisho itakuwa ni tarehe 16 mwezi wa pili. Advertising kitu cha kwanza asubuhi leo naamka tu nimeshindwa kupiga pasi, umeme hauwaki, na leo ni tarehe 16 ndugu zangu. Wamebadilisha tena, wanasema sasa hivi ni mwezi wa 6. Nawaambieni ndugu zangu, tatizo la umeme nchi hii haliwezi kutatuka leo wala kesho, kwa sababu ni tatizo la miaka 60. Toka uhuru serikali ya CCM imeshindwa kabisa kuboresha miundombinu ya umeme, na wanazo sababu zao. Hawataki kuboresha TANESCO, hawataki kuboresha shughuli ya usambazaji wa umeme, kwa sababu wakifanya hivyo watakata mlija. Katika sehemu ambazo CCM wanapiga hela ni kwenye mambo ya umeme. Ndio maana unaona kila anayekuja anakuja na plani yake. Alikuja Kikwete akatuambia saizi zama za umeme wa maji zimekwisha, kwa hiyo tunaenda na umeme wa gesi. Ikawa ni uchumi wa gesi, uchumi wa gesi, uchumi wa gesi, uchumi wa gesi. Siku moja nilipanda ndege kwenda Mtwara. Kwenye ndege nafikiri watu weusi tulikuwa wawili, ndege nzima wamejaa wazungu. Nikauliza, jamani, nimekosea nini? Naenda Mtwara au Uingereza? Wakaniambia Mtwara hiyo mzee. Haya ndio mambo ya gesi. Kufika Mtwara, mji una boom. Kila tukaenda kutembelea halmashauri, halmashauri wakatuambia vibali vya kujenga magorofa ya zaidi ya gorofa 10 Mtwara kwa wakati ule vilikuwa vibali 110. Ina maana mji ulikuwa unaenda kufumuka. Mara kurubu kaingia jiwe, anasema hii gesi, tunaenda umeme wa maji, tunaenda kuchimba bwawa kubwa kuliko yote Afrika, lele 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 lele. Hamna lote, uongo tu. Kwa sababu gani? Pale hawezi kuendelea na ule mchongo, kwa sababu ule mchongo watu washakula hela, anaupiga chini, anaenda kuanzisha mchongo wake ili naye apige hela zake. Na hili ndio maana siasa za Afrika zinakuwa ngumu. Siasa za Afrika zinakuwa ngumu kwa sababu viongozi wa Afrika hawaangalii kutaka kuacha historia, kutaka kuacha legacy fulani. Viongozi wa Afrika akishaingia Ikulu, hiyo ni biashara kwake yeye, familia yake, pamoja na jamaa zake na marafiki zake. Na ndio maana wakishaingia kutoka inakuwa ngumu sana, wanang'ang'ana. Sasa sisi tunawaambia tumechoka na maisha magumu katika hili taifa ambalo lina kila kitu, taifa ambalo kila kona kuna madini, toka bara mpaka pwani. Mbozi kuna madini, Chunya kuna madini, Tunduru kuna madini, sijui Mpepwe kwa Songea kuna madini, lakini wananchi tunaishi katika maisha magumu sana, na hili haliwezekani. Inabidi tunyanyuke sasa, tuunganike wote kwa pamoja, twende tukaiondoe serikali ya Chama cha Mapinduzi madarakani. Wameshindwa kusimamia kila kitu, kila kitu kwa Mtanzania ni mateso. Angalia matibabu, yaani hapa mtu unaomba usiumwe, wakati kuumwa ni ibada na kwa sababu sisi tukiumwa nasema Mungu ndo anakukumbusha kwamba wewe ni binadamu, ndio maana unaumwa. Lakini ametuletea utashi kwamba tuna mahospitali, tuna madaktari, tuna madawa na kadhalika. Lakini hivyo vitu kuvipata Tanzania ni shida, matibabu magumu, na bado ukilazwa ukifa, serikali ya CCM inashikilia maiti yako mpaka familia yako ilete shilingi 70,000 wanazokudai kwa ajili ya aspirini na Panadol ulizotumia, eti wanashikilia maiti ya Mtanzania kwa sababu anadaiwa shilingi 70,000. Alafu nyinyi mnawachekea CCM. Tunaambia na njooni tuandamane, mnasema oh, maandamano ya Chadema. Ah, sio maandamano ya Chadema. Mimi nimekwenda Dar es Salaam kuandamana, wewe utashindwa kuja Mbeya? Mimi nimekwenda Dar es Salaam kuandamana, nimetembea kilomita 30 na cheni zangu shingoni, hakuna kibaka aliyenisogelea. Ni maandamano ya amani. Njooni tuandamane ndugu zangu, ili sauti ya Watanzania isikike, ili CCM wajue kwamba hii ngoma sio ya Chadema, hii ngoma ni ya Watanzania wote. Ndugu zangu, kwenye afya, angalia walivyovuruga bima ya watoto, toto afya.
Hakuna bima ilikuwa inaokoa maisha ya watoto wetu kama Toto Afya. 54,000. Ilikuwa kwamba hata kama mtoto ametoka vijijini anaumwa, anapelekwa hospitali, hata kama familia haina uwezo, kwa sababu hela ni nafuu, ilikuwa ni kwamba madaktari na manesi hata watano wanachangishana 10,000 10,000, tayari imepatikana 50,000, wanamkatia mtoto bima, mtoto anatibiwa, anarudi kijijini kwenye kukua na malezi na elimu, ili pamoja siku moja na yeye aje awe mchango kwenye hili taifa. Lakini hiyo fursa imeondolewa na serikali ya CCM chini ya Wizara ya Afya. Wameondoa Toto Afya. Sasa hivi vifo vya watoto wachanga vimeongezeka mara 5 zaidi, na wao hawajali wala hamna wanaloangalia. Wao wanachoangalia ni kuokoa tu lile shirika la bima la taifa ya bima ya afya, ambayo kimsingi wanaokoa kitu ambacho wenyewe ndio wamekizamisha kwa kufanya ufisadi kwenye lile shirika, kwenye ule mfuko wa afya. Tuunganike ndugu zangu, walimu, madaktari, manesi, mapolisi, wanajeshi. Na nafurahi sana, juzi wakati tunaandamana, tulikuwa tunaandamana na polisi, nao wanatembea, tunatembea nao, ni binadamu na ni mahandsome bwana, wanatabasamu, tunapiga story. Unamuuliza vipi wewe polisi, ukivaa uniform sukari inashuka bei? Wanacheka, sema hapana, tuko pamoja. Na hii tuko pamoja, hii siku tutakuwa kama Misri, kwa sababu Misri Mubarak alianguka baada ya polisi na jeshi kukataa kuendelea kumsupport. Nenda sijui Gabon, ambako familia moja ilitawala kwa zaidi ya takriban miaka 60, familia moja inatawala nchi. Ilifika wakati wananchi walikataa, wakasema enough is enough, wakapiga kura. Walipotangaziwa tofauti wakatoka barabarani, jeshi likatoka likasema hapana, enough is enough, sisi tuko upande wa wananchi. Na jeshi likisema hivyo tu wameisha. Unafikiri wanajeuri? Jeuri yao ni jeshi. Lakini hapa nakwambia, tokeni. Mtu 10,000 zikitoka barabarani, jeshi haliwezi kuua watu 10,000. Haliui watu 10,000. Ndio pale unasikia, unaona kwenye TV anatokea kamanda na nguo za jeshi anasema jeshi liko upande wa wananchi. Ukishasikia tu kwamba sisi tuko na wananchi, imeisha hiyo. Kwa msikate tamaa, kazeni. Wameanza kuandamana na sisi tuko nao, kinaeleweka hivi karibuni, kwa sababu nao wamechoka ndugu zangu. Hata wao wamechoka, kwa sababu wewe OCD wa hapa Tunduma, OCD ni wewe, mjomba wako kijijini sio OCD, shemeji yako uliooa kwao sio OCD, mtoto wako sio OCD. Wakati wa ada ukifika vile vile, alafu sasa unashiriki kuangusha mpaka mifumo ya uchumi, kwa sababu nchi inapovurugika mfumo.